Kwa matokeo, lakini pia hongera kwa kujitokeza muda huu kuisupport timu ya taifa.
Asante, nashukuru. Kawaida.
Matokeo ya mchezo, Stars tumepoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya Morocco. Ni matokeo ya aina gani kwa upande wako na ulitarajia matokeo haya?
Kaka, hao ni Waarabu cha kwanza. Afu wale ni warefu, wamewazidi wachezaji wetu, afu wako vizuri. Pia sisi tumecheza vizuri, lakini kocha pia naye kidogo kikosi. Itakiwa kikosi alichoenda nacho Morocco, itakiwa akirudi aanze nao. Haikutakiwa aanze na yule goalkeeper pia. Kwa sababu yule goalkeeper unajua hata mechi ya kirafiki hajacheza na wachezaji na katoka nje, kafika hapa Tanzania akutana na wachezaji tofauti ambao hajafanya nao hata mazoezi. Pia kocha muda mwingine anamwacha Msuva nje, anamwacha Samatta nje kwenda kuanzisha sabu. Ni kitu ambacho kimetuvunja moyo wengine. Japo matokeo tukutarajia kwamba ni 2-0. Tanzania tulikuwa na uwezo wa kushinda hii mechi, tulikuwa na huo uwezo pia.
Kwa baada ya kuona kile kikosi ukaona Samatta yuko nje, lakini pia Simon Msuva ameachwa benchi, wewe kwa upande wako kama shabiki ulijisikiaje au kuna kitu gani ambacho ulikuwa unafikiria?
Kwa msichokijua labda Samatta na Msuva ni watu ambao mpaka mechi inaanza tulikuwa nao mpaka sasa hivi, lakini muda mwingi kocha alikuwa akiongea na wote, mpaka na Kibu Dennis ameongea nao, amefanya nao mahojiano muda mrefu, wamekaa chini wamezungumza mpaka kikosi kinaondoka pale walipokuwa wameweka kambi mpaka wanakuja hapa. Lakini tayari walishakuwa wamezungumza kwamba wakifika huku watacheza vizuri, watafanya vizuri na sisi tujitokeze kwa wingi. Tumekuja, lakini matokeo yenyewe ndo kama haya tunayakubali. Na huyu ni Mwarabu katupiga 2, tukienda kwake huko tutakubali pia atatupiga sijui 1 sijui 2.
Pengine kadi ya Novatus Dismas, ile kadi nyekundu, imetuathiri kwa namna moja ama nyingine kwenye mchezo wa leo mpaka tukapoteza kwa mabao 2-0.
Novatus awali ya yote alikuwa na kadi, na michezo inakuja Novatus anaenda kukosa mechi 2. Ya, kwa sababu hajapewa straight kadi, amepewa hiyo kadi, lakini pia hivi Novatus anacheza. Novatus anacheza sana mpira, ni mtu ambaye tunamwamini pia na hakustahili. That's why umeona kaumia. Hata yeye mwenyewe ka lose ile concentration. Yes.
Sawa, pengine kuna watu walikuwa wanaamini kwamba Morocco wangetufunga mabao mengi tofauti na mabao 2-0 ambayo yamepatikana katika mchezo wa leo. Wewe kwa upande wako hii imekaaje?
Of course mimi ninapotoka nyumbani nimekuja na kwamba Tanzania inashinda. Sijaja kwa ajili ya kwamba Morocco anashinda. Hapana. Kila mtu asifie kwao. Nilikuwa na uhakika 100% kwamba Tanzania inaenda kushinda dhidi ya Morocco. Tanzania naona wenyewe pia wamejitahidi, wamecheza vizuri, wamejitahidi kwa nafasi yao na tumekosa magoli. Hakuna kinachoendelea. Fresh, tunakubali kilichotokea.
Kwa upande wako mchezo wa leo nani unaweza kumpa man of the match?
Kaka, niache kidogo.
Na Watanzania wengi ambao wamejitokeza usiku huu kwa ajili ya kuipa support timu ya taifa ya Tanzania, unawaambia nini?
Kibu Dennis anapiga mwingi kaka. Nasema kwamba
Kwa Watanzania ambao wamejitokeza usiku wa leo kwa ajili ya kuisupport timu ya taifa, unawaambia nini usiku huu?
naambiwa wasikate tamaa. Mama akatupa tiketi za bure, tumefika. Na unaona kabisa uwanja ulikuwa wamejitahidi, wamejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuendelee kusupport timu yetu popote pale, iende nje, ikirudi hapa tuko nao hivyo. Hata ukiangalia pia wachezaji wetu walikuwa wametoka huko Morocco wamechoka. Yes.
Bwana, shukrani sana.
Asante.